وجل من قائل العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. إذا صعد الخطيب على المنبر فلا تكلم أحدكم، ومن تكلم فقد لغا، ومن لغا فلا جمعة له. أنصتوا واستمعوا يرحمني ويرحمكم الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. اتقوا الله على ما أمركم واتقوه على ما نهاكم فقد فاز المتقون. اللهم اجعلنا من المتقين. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani umeingia kama kwamba haukuingia. Ni kama mgeni aliyeingia kwa mlango wa mbele na sahihi yuko katika kutoka kwa mlango wa nyuma. Ikijulisha kitu ni kwamba umri wa mwanadamu ndivyo unavyokatika. Kadri tunavyopoteza siku moja ndio kadri tunavyoyasongelea makaburi yetu. Kadri tukisema tumekamilisha siku 23, tushapunguza siku 23 katika umri wetu. Kwa hivyo kubwa la mwanadamu ni kuangalia ni lipi ambalo kwamba amelitanguliza nalo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika fursa hizi za siku tukufu alizotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Duniani tuna maisha ya biashara ndio tunayoishi nayo, maisha ya dili, maisha ya nipe nikupe, nikikufanyia hiki nitapata nini mimi? Katika muamala huu ima kuna kufaidika ama kuna kuhasirika. Biashara yoyote, dili yoyote, kuna kupata faida na kupata hasara. Na kupata hasara ni uchungu, na kadri ya uchungu yategemea uzito wa hasara uliyoipata. Aliyepoteza katika rasilimali yake robo ya rasilimali yake ana maumivu katika nafsi yake kwa sababu kiwango fulani cha pesa kimempotea, lakini maumivu yake hayawi sawa na aliyepoteza nusu ya rasilimali yake, ama mtu ambaye kwamba amepoteza rasilimali yake yote. Haya ndio maisha tunayoishi. Hakuna rasilimali kubwa ambayo mwanadamu afaa kuisikitikia ikimpotea, iwe ndio maumivu yake ni makubwa kama rasilimali ya umri na wakati tulionao, kwa sababu hakuna kwenye vigawanyo vya wakati. Ingawa tumezoea kugawanya, kuna wakati uliopita na wa sasa na ujao. Wakati ni tulionao peke yake, hakuna wakati uliopita umepita na ujao hauko kwenye mikono yetu. Tulionao ni wakati wa sasa, na sasa ni mujarrad wa kusema sasa, si sasa tena. Nasema sasa, kusema sasa ishapita, sinayo tena. Huu ndio wakati tulionao. Hasara kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kupoteza rasilimali ya biashara, ingawa ni hasara ya kilimwengu. Hasara kubwa si kupoteza majumba. Hasara kubwa si kupoteza afya yako. Hizi zote ni hasara ambazo kwamba zina nafasi ya kuziregesha. Poteza maisha, afya, utapoteza pesa urudishe afya kupitia kwa madaktari. Poteza mke, utarudisha mke. Poteza nyumba, utarudisha nyumba. Lakini poteza umri, hurudishi umri. Poteza amal uliyoifanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna nafasi ya kuirudisha. Ndugu zangu Waislamu, Mungu asema innal khasirina, waliokhasirika wenye hasara kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina khasiru anfusahum, ni waliozipoteza nafsi zao. Wameenda mbele ya Mwenyezi Mungu wakiwa wana mali, wameenda mbele ya Mwenyezi Mungu walikuwa na afya nzuri ulimwenguni, wameenda pengine walikuwa ni wafalme katika ulimwengu, wameenda walikuwa na watoto wengi mbele ya wenzao, lakini wakifika kwa Mwenyezi Mungu wameenda hawana chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Khasiru anfusahum, wao wenyewe pia wamejipoteza, hawajijui wako wapi. Wa ahlihim, na wakawapoteza watu wao siku ya Kiyama. Hakuna kitu kibaya Kama kumpoteza mtu ambaye ana confidence na wewe, ana thika na wewe, watu wako wa nyumbani, mke wako, watoto wako, ukaenda nao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya tasarufati zako mbaya, wakaenda mbele ya Mwenyezi Mungu wakapawa kitabu chao kwa mkono wa kushoto kwa sababu ya malezi yangu mabaya ambayo nimewalea mke wangu na watoto wangu. Innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama. Hiyo ndio hasara ile kubwa Mwenyezi Mungu asema. Sasa kila mmoja ajipime siku 23 hizi ambazo zimetupitia, kitu gani nimepoteza katika maisha yangu, katika umri wangu. Kila mmoja akaye ajihisabu, aangalie fursa alivyoitumia katika mwezi wa Ramadhani, na kama kuna taksiri bado tunao muda na nafasi ya kurekebisha taksiri zetu tulizo nazo. Ikhwani almuslimin, fursa tulionao ni fursa ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo bora kwa mja kufungua mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha duniani ni moja katika mawili, ima utaishi kwa njia anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama uishi kwa njia anayotaka Iblisi na shetani tuishi. Ima uishi kwa njia ya mitume alayhimus salatu wassalam, ama uishi kwa njia ya mafirauni. Mwenyezi Mungu ameweka michoro. Roho zetu na nafsi zetu, masdari yake, timbuko lake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanafakhtu fihi min ruhi. Mwenyezi Mungu baada ya kutuumba asema nikaitia roho inayotoka kwangu mimi. Kwa hivyo roho yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na roho ndio ambayo haifi. Ma indakum yanfadh wa ma inda Allahi baq. Roho yatoka kwa Mwenyezi Mungu ni yenye kubakia milele. Kwa hivyo maadamu yatoka kwa Mungu, ni lazima tuihusanishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wowote, iwe iko kwenye mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Roho ikipoteza mawasiliano na Mwenyezi Mungu, basi tasarufati zote hubadilika. Kama mimi nitaishi kwenye ulimwengu, thika yangu ya kwamba cheo nilicho nacho ndicho kinachonipangia maisha yangu, fikra yangu kwamba jamaa nilionao, ana aktharu minka malan wa azzu nafara, watoto nilionao ndio wananipa mimi shakhsia kwenye ulimwengu, nikiamini ya kwamba pesa nilizonazo ama nafasi katika jamii nilionayo, basi Mwenyezi Mungu hukuatia na jamii yako, akakuatia na nafasi yako, akakuatia na pesa zako, kwa sababu umekosa kuitafuta furaha yako na saada yako kwenye mtimbuko lake lilipotoka. Ukadhani ya kwamba saada yako iko kwenye kazi yako, ukadhani saada yako iko kwenye mali yako, ukadhani saada yako iko kwenye watoto wako. Mwenyezi Mungu akwambia itafute sasa kwa mali yako, nimekuatia nafsi yako na watoto wako na jamii yako. Lakini saada iko kwenye nafsi kurudi pale mahali ilipotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mwezi wa Ramadhani, nafsi zote, roho zote ni kama malaika, isipokuwa shaqi, kwa sababu roho zimefunganishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kurudisha roho mafungamano na Mwenyezi Mungu ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sitaki kuelezea fadhila za tauba sana, twazijua. Sitaki kuelezea sharti za tauba sana, twazijua. Kuata masia, kujuta ulilolifanya, kurudisha haki, zote hizi ni vitu twavijua. Lakini kuna mambo mawili muhimu nataka kuyazungumzia, pengine ni wachache wanaoyajua ama wingi twaghafilika nayo katika masala ya tauba. Jambo la kwanza, taakhiru tauba, kuchelewesha tauba. Huenda nikasema nimetubia, lakini kumbe hali yangu ni kama hali ya hatibu aliyepanda kwenye mimbar azungumzae na watu kwenye lugha asiyoijua, kama sisi kuijua lugha ya Kichina. Khatibu anayezungumza Kiarabu, ile lugha yake ya Kiarabu anavyoifahamu kama sisi kukifahamu Kichina. Hawezi kujua ya kwamba watu hawa hawanielewi mpaka siku atakapojua kwamba lugha yake Kiarabu si fasaha. Mimi ninapotubia kwa dhambi nilizozifanya, lakini dhambi zile zimekaa miaka, nina wajibu ya kutubia tena mara pili ya kuchelewesha dhambi. At-taubatu ala ta'khiri tauba, kutubia juu ya kuchelewesha kutubia.
Wingi wetu tutatubia kwa madhambi tuliyofanya, naam, lakini tuenda mbele ya Mwenyezi Mungu bado tuna mzigo wa madhambi kwa sababu ya kulichelewesha kutubia lile dhambi tulilofanya. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, innama taubatu ala Allah, tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lilladhina ya'maluna as-sayyi'at, lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala, wale wanaofanya madhambi kwa ujinga, lakini thumma yatubuna min qarib, wakatubia hapo kwa hapo, muda mchache wakatubia, hawacheleweshi tauba. Tena huyu tauba yake ni kwa ujinga. Taeleza mbele ya khutba, hakuna ujinga, hakuna excuse mbele ya Mwenyezi Mungu. Zile lugha tunazozungumza, heri sisi wajinga tuna fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko dhambi zenu mlizosoma. Hakuna hilo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa mjinga ni dhambi pia vile vile. Innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala. Na Mtume alikuwa akijilinda na ujinga na akiomba tauba kwa ujinga. Ukiwa mjinga utafaa uombe tauba pia kwa nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo siwezi kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye ya Allah, nilifanya dhambi hizi lakini sikujua, mimi nilikuwa mjinga wa hizi dhambi. Hakuna excuse hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa fautubie kwa dhambi hii ya kujua kuwa wewe ni mjinga. Makosa ya kutubia, ya kuchelewesha tauba ni makubwa sana. Natija yake yaleta rain ama ran katika moyo. Kwa nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, mu'min ama mja anapotubia husimama katika moyo wake kifiniko keusi ama tone leusi. Akitubia husafishika na ikatoka, kama ni kutu ama ni tabia ama chochote kilichoko kwenye moyo huondoka kwa kutubia. Akiacha kutubia, zikiongezeka dhambi zingine na lile paku wa madoa huongezeka zaidi mpaka likafinika moyo ukawa sasa hauoni tena, hausikii tena. Sasa akasema hii ndio tafsiri ya neno la Mwenyezi Mungu, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sasa hili doa leusi husongea kwa kuzidi dhambi, bimaana kwamba kwa kuchelewa kutubia haiongezeki doa kama ulikuwa umetubia. Kwa hivyo kila unapochelewesha tauba walipa hili doa nafasi ya kuongezeka zaidi. Kwa hivyo hatari ya kuchelewesha tauba ni kuufunika moyo ukawa hauna tena ihsasi yoyote ya toa, na ukawa hauna shuur wakati unapofanya makosa moyo ule. Hatari ya pili kubwa zaidi kuliko ya kwanza, waliyadhu billah, Mungu asitupeleke kwenye hatari hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwenda kwenye vita vya Tabuk. Vilikuwa ni vita vizito. Watu wametolewa kwenda kwenye vita, kuna wengine walikataa kushiriki katika vita, wakakaa. Baada ya vita vya Tabuk, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, fa in raja'aka Allahu, Mola wako akikurudisha, ila taifatin minhum, kwenye kundi hilo lao, miongoni mwao wale wanafiki waliokataa kutoka na wewe, wakakwambia ya Rasulullah, vita hivi tunataka kwenda na wewe kwenye vita, tukashiriki kwenye jihadi. Waambie maneno haya, faqul, waambie lan takhruju ma'iya abada, hamutoki kwenda jihadi na mimi milele, sina wakati wa kuwatukua nyinyi kwenda jihadi. Walan tuqatilu ma'iya aduwan, hamupigani pamoja na mimi kupambana na adui. Kwa sababu gani? Radhitum bilqu'udi awwala marra, muliridhia kuketi mkajichelewesha mara ya kwanza dhambi zenu, hamuna nafasi ya jihadi katika maisha yenu. Hii ni adhabu kubwa sana. Mwenyezi Mungu akakutenga kukwambia sababu ya kuchelewesha tauba kwangu mimi, sina nafasi ya kukupokea kwenye toa. Ikawa twaswali, twafanya mambo mingi, kumbe mlango umefungwa. Na ndio jawabu la maswali mingi tunajiuliza, mbona twaswali sana lakini mbona pia vile vile swala hazitukatazi maovu? Ni kwa sababu hasana, kinga ile ambayo kwamba yafaa tuwe nayo ya kutukinga na masia, Mwenyezi Mungu ameivua ile kinga. Na kwa nini ameivua? Kwa sababu hatukuithamini, Hatukuilinda ile kinga kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kutusamehe dhambi zetu ili iendelee kutupa ile kinga. Mwenyezi Mungu huzivua ile kinga, akaiambia nafsi sasa tasarrafu unavyotaka. Sasa Mwenyezi Mungu ambia mtume, waambie hawa waliochelewesha, waliojichelewesha kwenda katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaketi, waambie innakum radhitum bilqu'udi awwala marra, muliridhia nyinyi kuketi mara ya kwanza, faq'udu ma'al khalifin, kaeni sasa, hamuna nafasi tena. Hili ni jambo la kwanza muhimu, ndugu zangu Waislamu, tusicheleweshe tauba, na fursa tulionayo ni hii ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukaleta tauba. Nukta ya pili ambayo kwamba ni jambo muhimu, pengine wengi hatutanabahi nalo, vipi nitatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nimefanya mlima wa madhambi, mengine nayakumbuka, mengine siyakumbuki, mengine nayajua, mengine siyajui. Nitatubia vipi kwa Mwenyezi Mungu? Nahakikisha kwamba tauba yangu imekubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi sahihi iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema shirki imejifita sana, kama kwamba unavyotafuta tungu mweusi anavyotembea katika giza la usiku, basi shirki imejifita zaidi. Sayyidina Abu Bakar Siddiq akamuuliza, ya Rasulullah, mal makhraj mal khalas ya Rasulullah, ikiwa shirki imejifita namna hii kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wingi wao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa hutia na shirki ndani yao. Aktharuhum, wingi wao. Mal khalas, taokoka vipi? Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Sayyidina Abubakar, amwambia sema Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa astaghfiruka mimma la ya'lam, najilinda kukushirikisha wewe na naomba msamaha kwa yale ambayo kwamba mimi sijui, nimefanya kukushirikisha lakini sijui ya Allah. Lakini kuna hadithi moja iliyopokewa na Bukhari na Muslim katika sahihi zao, Mtume alikuwa akiomba tauba na mambo 13. Waona ni mepesi lakini ni mazito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anayeomba tauba kwa mambo haya ni Sayyidul Bashar, ambaye kwamba hana dhambi. Anayeomba tauba na mambo haya ni maasum. Anayeomba tauba mambo haya ni mtu ambaye kwamba muayyadun bil wahi, asaputiwa na wahi. Asema katika hadithi iliyopokewa na Abi Musa al-Ash'ari, Mtume alikuwa akisema Allahumma ighfir li khata'i, nisamehe ya Allah makosa yangu. Kuna jambo nalifanya kwa kukosea, nisamehe hili, nataka tauba ya jambo hili. Wajahli, nisamehe na ujinga wangu, nisije nikaja kwako ya Allah kwamba mimi hati nilikuwa sijui kwamba hii ni dhambi. Kila nalofanya kwa ujinga ya Allah, naomba tauba kwako. Tutasarrafu haya maneno mazito. Najilinda kwa makosa nimefanya mimi, ni makosa, najua ni makosa, lakini nina makosa nayafanya kwa ujinga. Allah nisamehe makosa ya ujinga wangu yote. Kisha wa israfi fi amri, na kuomba unisamehe kutupa mipaka katika mambo yangu, nikawa kila ninalofanya mimi hutupa mipaka, ni israfu katika mambo yangu. Naomba msamaha wa dhambi hizi. Wama anta alamu bihi minni, na kila ambalo wewe walijua zaidi kuliko mimi. Sijijui nafsi yangu zaidi ya wewe unavyonijua ya Allah, siyajui madhambi yangu kama wewe unavyoyajua. Kwa hivyo baada ya kunisamehea makosa yangu ninayojua, baada ya kunisamehea ujinga wangu na kunisamehea kutupa mipaka katika mambo yangu, nisamehee mambo ambayo kwamba wewe wayajua kuliko mimi. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Allahumma ighfir li jaddi ama jiddi, nisamehee makosa ambayo kwamba mimi nilikuwa jiddi, yani nilikuwa serious katika kuyafanya. Nilifanya makosa nikiwa serious. Kuna na mengine nimefanya kwa dhihaka na utani wa hazli, kwa tufanya mambo jokes kwenye mabaraza, kwenye maskani, kwenye majumba, kumbe ni makosa mbele ya Mwenyezi Mungu, ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Pia amuomba Mwenyezi Mungu nisamehee dhambi hizi, neno ambalo limetoka kwangu likiwa jiddi ama limetoka likiwa hazli.
Wa khata'i, na neno limetoka kimakosa tu, wa abdi, na kukusudia kwangu, wa kullu dhalika indi. Subhanallah, huyu ni mtume maasum asema wa kullu dhalika, na yote hayo indi, nayo mimi, hayo ya madhambi yote niliyoyataja nayo mimi ya Allah. Wa kullu dhalika indi. Sayyidul bashar, sisi tuseme nini? Kisha asema Allahumma ighfir li ma qaddamtu, nisamehe niliyotanguliza, wa ma akhartu, na nitakayotanguliza. Yani bimaana dhambi ambazo nishazifanya na najilinda pia unisamehe na mambo ambayo kwamba nitayafanya kwa kupotea tu, kwa kutarajia tu ya kwamba mimi kuna dhambi nitafanya, hili jambo linalofanyika huenda nikaingia kwenye makosa. Akaomba kabisa msamaha, ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu, na niliyofanya kwa siri, wa ma alantu, na niliyodhihirisha. Ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma alantu wa ma anta alamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhir, wewe ndiye mwenye kumtanguliza mtu unayemtaka na ndiye mwenye kumchelewesha unayemtaka. Bimaana ya kwamba anayekuwa na ikbali kwenye tauba umemtanguliza wewe katika kumpa taufik ya radhi zako, na aliyechelewa kufanya tauba umemchelewesha. Kwa hivyo nakuomba wewe ndiye mwenye kutanguliza na wewe ndiye mwenye kuchelewesha, nisamehe dhambi hizi zote. Wa anta ala kulli shay'in qadir, na wewe jua kila jambo ni mweza. Ikhwani almuslimin, mambo haya 13 ni mambo ambayo kwamba naweza kusema kwamba ni at-taubatu shamila, ni tauba iliyokusanya kila kitu. Kwa hivyo wakati tunapoomba tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusisawirishe tu madhambi ambayo kwamba tulioyafanya, bali tujue kwamba tuliyoyafanya ambayo hatuyajui ni mingi kuliko tuliyofanya ambayo tunayajua, na tuliyofanya kwa makosa ni mingi kuliko kuyafanya kwa kukusudia, na mengine mingi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Kwa hivyo tusomeni dua hii, na nawaomba ndugu zangu Waislamu, turudisheni pamoja, hata kila mmoja ndani ya moyo wake, asa kwa juma hili ambalo huenda likawa ni juma la mwisho, tukapata tauba kwa pamoja sote hapa. Allahumma ighfir li khata'i wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta alamu bihi minni. Allahumma ighfir li jiddi wa hazli wa khata'i wa amdi wa kullu dhalika indi. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu anta almuqaddimu wa anta almuakhiru wa anta ala kulli shay'in qadir. Ikhwana almuslimin, siku ya leo ni muhimu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda ikawa ni juma la mwisho, na huenda ikawa sisi wingi katika hapa tuombe taufiki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda tusikute juma lingine likija la Idi ama likiwa ni la Ramadhani, au huenda tusikute hata layali kadri zilizobakia tusizipate, kwa sababu taufiki yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tusipoteze fursa tulionayo, na hii fursa ndio fursa muhimu. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kuna aya moja ni nzito, lakini tuiona nyepesi katika kuisoma. Mwenyezi Mungu asema katika Suratun Nur, baada ya mlima wa amri za aya za ahkam na sheria, asema watubu ila Allahi jami'an ayuhal mu'minun, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote. Ni kweli watu wamefanya dhambi ulimwengu mzima, watu wote. Watubu ila Allahi jami'an ayuhal mu'minun, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi waumini. Hawaambiwi wanafiki, hawaambiwi makafiri, waambiwa waumini. Aya hii ama sura hii imeteremka Madina, imeteremkia Muhajirin waliogura wakata mali yao Maka, waliogura wakata jamaa zao Maka, waliogura wakata kila kitu chao. Yawaambia maansar waliotoa mali yao wakawapa Muhajirin, yawaambia Muhajirin na Ansar waliopoteza roho zao, waliopoteza jamaa zao, waliomwaga damu zao, wameenda na mlima na majabali ya mathawabu. Mwenyezi Mungu ambia watubu ila Allahi jamian, tubieni nyote. Walioenda na majabali ya thawabu, Mungu awaambia tubieni. Je, sisi tunaokwenda na majabali ya madhambi tufanye nini ndugu zangu? Watubu ila Allahi jamia. Bilughatin ukhra, aya hii yamwambia Saidina Abu Bakar, yamwambia Saidina Umar, yamwambia Saidina Uthman, yamwambia Saidina Ali, yamwambia masahaba wote kwa jumla, watubu ila Allahi jamian, Tena la'allakum tuflihun, ikiwa mwataka kufaulu, funguo za kufaulu kwenu rudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, leo sisi ambao kwamba twashika kuta na kuta tukifikiria ni mlango wa kupita, tutafuta mlango twenda kugonga kuta. Wengine wauona mlango washika kufuli sio, wengine wameona mlango wameshika kufuli ndio, lakini funguo sio. Wengine wameshika na funguo ndio, lakini meno yamevundika. Vipi utafunguka mlango huu? Mlango wa shida zetu tulizonazo zote ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukaleta tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tuflihun. Wal ajibu min al-aya, nikimalizia khutba, kitu cha ajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa agawanye baina taibin wa ghairi taib. Mtu ambaye kwamba ametubia, kinyume chake huwa ni mtu ambaye hakutubia, lakini Mwenyezi Mungu amegawanya ni taib wa dhalim. Asema watubu ila Allahi jami'an ayuhal mu'minun la'allakum tuflihun wa man lam yatub, na asiyetubia faulaika humudh dhalimun, ni madhalim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrut tawwabul karim. Astaghfirullah al-'azim alladhi la ilaha illa huwa. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq min al-jinni wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi masabihil ghurar. Amma ba'da, ayuha an-nas, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ittaqullaha ala ma amarakum wattaquhu ala ma nahakum faqad faza almuttaqun. Allahumma ij'alna minal muttaqin. Wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis-salati was-salami alayhi umuma. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran hakima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأكبر.